Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wengi wanataka kufahamu, wapenzi ambao wanatutizama kwa muda huu, labda ungejitambulisha jina lako, unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Majina naitwa Muhammad Saidi Salum into bracket Mkandawile, naishi Kidoti.
Kwa hiyo hapa Nungwi unakuja kufanya biashara tu ama
Hapana kuja kwa kufanya biashara tu.
unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji ambao kwa muda huu wanatuangalia, hii kazi hii ya kuchoma mihindi ulianza miaka gani?
Hii nimeanza mwaka 2005.
Kuna changamoto gani ambayo ulioipata kupitia biashara yako wewe?
Changamoto ndio ya kutafuta ugali tu nkale na wana basi. Kuna changamoto nyingine.
Baada ya kazi hii kuna kazi nyingine ambayo unafanya ama ndo hii hii?
Kazi nyingine ya kulima, sina nyingine.
Sasa kazi ya kuchoma muhindi, ina maana haya mihindi unalima wewe mwenyewe?
Nanunua koni tena.
Unanunua? Unaambia vipi serikali labda kuja kukusaidia?
Serikali naiambia je, nisaidie, maana mfuko sina. Waza nipe mfuko. Ndo basi hivyo tu, nipe mfuko, sina mfuko.
Tukitoka hapo Mzee Mkandawile, wewe ni mkazi wa Kidoti na bila shaka kwa Nungwi uko miaka mingi. Unaweza ukaambia wapenzi watazamaji ambao wanatuangalia kwa sasa hivi, Nungwi uko kama miaka mingapi?
Kwani naijua Nungwi ya saa kukaa jai kutwa kutwa imeanzia 1984. Sijui itakuwa ina miaka mingapi mpaka leo.
Kwa ni miaka mingi kiasi ambacho sisi tulikuwa bado hata kuzaliwa hatujazaliwa. Hebu tuizungumze Nungwi kidogo kabla hatujafunga kipindi chetu. Miaka hayo uliokuja na sasa unaionaje Nungwi?
Miaka niyokuja ilikuwa Nungwi hata utalii haujawako. Kwa hivyo heshima ilikuwa nzuri, lakini sasa pokuja utalii heshima imahama Nungwi.
Unapozungumza heshima unamaanisha kitu gani?
Heshima ndo jambo la nani hiyo. Heshima ni jambo ambalo ni kama mila ya kijiji.
Huku Nungwi kuna masheha. Hebu vipi kuhusu kule kwenu Kidoti, masheha wa Kidoti wanaenda vizuri na wananchi?
Hawana kwenda uzuri, ndio hiyo hiyo.
Na kwa nini?
Kwa sababu ndo mfumo wa chama chao.
Kwa hiyo unaweza ukasema Nungwi na Kidoti wapi afadhali?
Hapana wafadhali kwa masheha. Wote sawa sawa.
Una kitu cha mwisho cha kuzungumza? Chochote kile.
Cha kuzungumza kuhusu masheha, inavyotakiwa sasa masheha washirikiane na wananchi wake, lakini sasa sheha anajiamulia mwenyewe tu anavyotaka, wananchi anawadharau. Kwa hivyo mimi nawaomba wajirekebishe, tabia hiyo aiache, maana sheha ni kiongozi wa kijiji, asibague kuwa huyu wa chama hichi, huyu wa chama hichi, na masheha wetu ndo anavyotenda.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.